Endelea na kukupitisha kwenye magazeti ya leo. Niko na Temaluge Kasuga. Temaluge, karibu sana.
Asante.
Kajua bwana, mvua italeta shida kidogo.
Kwa nini?
Ah, si umeona huko barabara zinaharibika.
Hakika kwa kweli tu.
Sema na kule unakotoka kule bwana, kawa anasema nasali, anasema bwana ufike salama.
Ha, kimbunga hakijafika kwetu.
Ah, Hidaya hajafika.
Hajafika kabisa Hidaya.
Ah, safi kabisa.
Nadhani amekosa nauli. Walikomtumia nauli ndo amefika.
Haya, TMA wanasema sasa hivi hali iko shwari, kwa hiyo watu waendelee na shughuli zao, wale wavuvi wanaosafiri baharini waendelee na shughuli zao kama kawaida. Na hiyo ndio taarifa kubwa kwenye gazeti la Mwananchi, sababu Hidaya kukosa nguvu. Sababu zimewekwa hapo. Wataalamu wameeleza mambo yaliyo kikata makali. Kumbe kilikuwa kiwe na makali, kumbe kuna mambo yame kikata makali.
Yeah.
Sasa ni cha pili kuishiwa nguvu baada ya kufika pwani nchini. Mawasiliano ya mikoa ya kusini yamekatika, wawili wamefariki, 80 wameokolewa, huduma za usafiri majini zimerejea kama kawaida. Na utaipata taarifa hiyo kwa kina, lakini kubwa ni madhara. Licha ya kwamba kimekosa nguvu ama kimepungua makali, lakini kimegharimu uhai wa watu wawili kule kusini na wengine 80 wakiokolewa, na imeharibu mawasiliano ya barabara kati ya Dar es Salaam na mikoa ya kusini.
Kimeacha madhara makubwa. Na barabara wanasema imekatika zaidi ya mara 5. Hili ni jambo ambalo nadhani hawajawahi kushuhudia watu wa upande wa kusini.
Kabisa.
Kwa hiyo mwaka huu, unajua nikikumbushe Goodluck, mimi ni kidogo ni
Mwenyeji kidogo.
mwenyeji kule.
Ndio.
Unajua zamani tulikuwa tunakaa almost siku 5 mpaka 7 kuvuka kwenda Mtwara. Yaani kutoka Dar es Salaam kuelekea mikoa ya Lindi na Mtwara, kwa sababu kulikuwa na kivuko pale Rufiji.
Kutoka Lindi. Kutoka Dar es Salaam, okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunalazimika kupanda zile boti, magari yavushwe na vivuko ndio mupande. Sasa unaweza ukakuta pale
Kabla ya daraja sasa halijajengwa.
daraja la Mkapa. Kwa hiyo foleni inakuwa kubwa. Kwa hiyo hii inarudisha nyuma experience hii kwamba watu watasalia pale almost karibu siku 2-3 kuhakikisha tu mpaka miundombinu itakavyorejesha mawasiliano, na kama katika mara 5 basi TANROADS serikali ina kazi kubwa ya kufanya.
Yeah. Na hapo ndio tunazipima mamlaka zetu jinsi gani ya kurespond kwa haraka, kwa sababu tunafahamu kwamba hizi ni shughuli za wananchi za kiuchumi, lazima zirudi katika hali yake ya kawaida.
Na tunaona kabisa TANROADS na uongozi wa mkoa wa Lindi wameweka bayana kwamba kwa sasa haiwezekani kutokana na pressure ya maji, lakini pia wingi wa maji.
Yeah.
Kwa hiyo wanachosubiri kidogo hali itulie ndo kazi zianze kufanyika, lakini ndani ya masaa 72 waliahidi serikali kwamba watarejesha mawasiliano. Kwa hiyo hakika watafanya hivyo, tusubirie tuone.
Ipo taarifa ya Kinana alivyojibu hoja nne za Chadema, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, lakini Lissu awashangaa wanaompinga kukemea rushwa hadharani. Kumbe kuna wanaopinga kukemea rushwa. Haya. Tutapata zaidi katika ukurasa wa 5. Othman na Zitto mguu sawa kwa urais 2025. Kuna namna ambavyo hii taarifa watu hawajaielewa.
Ni Zitto.
Sisi tulifanya mahojiano hivi karibuni na Zitto Kabwe hapa kwenye kipindi hiki hiki, akasema kwamba atagombea ubunge 2025 Kigoma mjini.
Ina mkanganyiko. Na mimi nilifanya naye interview akiwa ofisini kwake kwa ajili ya taarifa yetu ya habari.
Akasema hivyo hivyo
Alisema atagombea ubunge, lakini yuko tayari kwa ajili ya kugombea nafasi pia ya uchaguzi ya urais.
ubunge ndio ya urais. Sasa inachoonekana ni kwamba alivyosema kwamba nimeshajiandaa kisaikolojia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakajua sasa ni mwakani.
Watu wanajua ni mwaka 2020.
Lakini yeye mwenyewe alisema kwamba 2025 anagombea ubunge. Kwa hiyo hiyo aliyosema, kwa sababu jana hakusema amejiandaa kugombea urais mwaka 2025, hakutaja mwaka 2025.
Ni hakika. Mwaka gani?
Kwa hiyo mimi nilichoelewa ni kwamba atagombea 2030 urais. Kwa sababu yeye alisema 2025 atagombea ubunge.
Ubunge ni kweli.
Na nilimsikia kwa macho yangu
Kuna masikio yako.
na kwa masikio yangu. Haya bwana, sawa. Na iko taarifa nyingine pia ambazo utazipata hapo, ikiwemo utata wa polisi wakidaiwa kumjeruhi mtuhumiwa kwa risasi, zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini tugeukie sasa gazeti lingine tuone kuna nini. Hiyo ni Mwananchi, tuangalie Nipashe.
Gazeti la Nipashe nasema Zitto kujitosa urais 2025 iwapo wanachama wa ACT Wazalendo nadhani watampa ridhaa, lakini ndo ambapo tumejadili.
Ndio hilo ambalo tumelizungumza.
Tumelizungumza.
Inaonekana kuna namna ambavyo vyombo vya habari hawajamuelewa vizuri.
Bado watu hawajamuelewa Zitto Kabwe, lakini wana haja ya
Nadhani pia yeye mwenyewe anaweza akaja akafafanua, kwa sababu ataonekana sasa ana kauli mbili. Kwa sababu hivi karibuni alitoa kauli kwamba atagombea ubunge Kigoma mjini.
Alafu sasa Urais. Kwa hiyo
Alafu sasa hivi tunasikia tena urais. Sasa watu wanaweza wakawa
anawachanganya hata wanachama. Sawa. Lakini pia tunaona watu 6 mbaroni tuhuma za kuhusika mikopo kausha damu, na kimbunga Hidaya kilivyoathiri watahiniwa kidato cha 6. Waamuzi wachezesha kwa haki kuelekea kumaliza msimu wa ligi. Serikali tunaendelea kuboresha sheria zinazosimamia habari, lakini pia kesi ya uhujumu uchumi kuunguruma leo. Na tunaona pia Kinana ataja siri ya ushindi vyama vya siasa, marubani ATCL wa kuwafundisha wenzao Nigeria. Haya ndo ambayo yamejitokeza kwenye gazeti hili kurasa ya mbele kabisa ya Nipashe.
Haya, jambo zuri, tuna marubani wanaenda kufundisha wenzao Nigeria.
Naona ATCL imejizatiti vizuri.
Safi kabisa. Na kuna marubani wazuri sana. Kuna marubani wazuri kweli na kabisa.
Na ni wazawa.
Kwa yule mwanadada yule rubani mahiri kweli kweli, alikuwa anaendesha ndege iliyokuwa imebeba mwili wa JPM. Kumbuka wakati ule, wakati fulani pia tukamuita kwenye kipindi hapa tukazungumza naye. Kwa hiyo kuna watu mahiri, wanawake, wanaume pia wapo wanafanya kazi nzuri.
Lakini Tanzania imekuwa ikifundisha vitu vingi. Si unaona hata wanakuja kujifunza kwenye upande wa hospitali pia JKCI, MOI.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo kwenye mradi wetu wa mwendo wa haraka, mabasi ya DART. Kwa hiyo Tanzania nadhani imeendelea kujizatiti.
Kwa hiyo tusijidharau, sio? Haya, tuangalie habari leo kubwa. Kinana asema Watanzania kataeni kugawanywa, asema nchi imetulia, muungano utadumu, amsifu Samia, apangua hoja za Chadema. Majaliwa wataka weledi kwenye huduma za afya. Watahiniwa kidato cha 6 waongezeka 6% na tunawatakia kila laheri pia. Leo wanaanza mitihani yao.
Yeah.
Mvua hizi zilete changamoto. Usafiri da kwenda Lindi kurejea baada ya saa 72, 170 waokolewa na Mkuchika aongoza mamia kumzika Mkulo. Mkulo alikuwa waziri wa zamani wa fedha.
Lakini pia alishawahi kuwa mbunge wa Kilosa.
Naam. Haya, kimbunga Hidaya chaishiwa nguvu, aliyebeba chungu udongo wa muungano wafariki. Mzee huyu beba kile chungu wakati anachanganya udongo ule wa muungano. Zitto asema niko tayari kugombea urais. Na yenyewe pia hapo ameandika 2025. Sasa sijajua moto wa ua watoto, kama namuona Zitto akija kufafanua. Moto wa ua watoto wawili wa familia moja. Hilo ni gwiji la habari wanajiita hivyo, tuangalie.
Huwezi jua kwamba labda ni mpango mkakati kuwavuruga vyama vingine.
Haya, subiri tuone kabisa.
Siasa ina mambo yake.
Haya, Majira kubwa, Kinana apangua hoja za Chadema, kimbunga Hidaya ni balaa jingine. Fisi watishia maisha ya wananchi, na ziko pia taarifa nyingine ambazo ziko hapo ikiwemo Majaliwa wataka wakunga kuzingatia weledi kazini. Haya, Majira hilo linaandika hivyo, tuangalie Uhuru.
Gazeti la Uhuru linasema Kinana airarua Chadema, lakini pia mvua ya haribu daraja Somanga, Chatanda ahamisha wauza mboga kugombea, ahamasisha wauza mboga kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia tunaona Majaliwa wakunga zingatieni weledi, na pia kuna taarifa ambayo inasema ya kidato cha 6 kuanza mitihani leo, na taarifa zingine nyingi ambazo zipo kwenye gazeti hili la Uhuru kurasa yake ya mbele kabisa.
Ndio.